Endelea kunifuatilia na maisha yangu, nitakuja kukusagia kipande cha chupa kwenye kikatanya wewe.
Sasa mimi naelewa basi. Koli na ruboko tonye. Mimi nasemaje? Bikachala, mimi bado nakupenda sana mke wangu. Na ili uone kwamba mimi bado nimefall in love kwako, leo hapa msituni hatoki mtu. Huyo bwana ambaye umekuja naye huko amekuja kuitandika. Nitahakikisha anaondoka hapa vinyanyamshenzi hana na virubutula hivyo. Si Zumbe huyo. Nakuuliza huyo si Zumbe?
Zumbe kwa sura gani aliyokuwa nayo? Sio Zumbe huyu.
Sasa ni nani?
Jana mume la 2000.
Unasemaje wewe?
Kidume cha shoka chenye masharubu cha 2000.
Ya kuwa mshangazi tena.
Acha niwe mshangazi, we unanitaka?
Ndio nakutaka Bikachala.
We, hebu niache mimi. Kwanza usinikatishie mudi.
Nakukatishia.
Usinikatishie mudi mjomba Nchumali.
Mayai ya bundi. Mlete nicheze naye.
Uje ucheze naye kitu gani?
Nije nicheze naye bolingo ya mwana. Bolingo ya mwana. Ina maana mzee Zumbe ameichapa nyumbani hajatosheka, akaamua aje ichapie na msituni. Mimi leo nakwambiaje? Hakuna kidume cha 2000 wala nini. Huyo ni Zumbe. Leo hapa haondoki leo.
Wewe, mimi kudeti na wazee wenzangu wenye vitambi kama nyie nilishapitaga huko. Siwezi kuwa na Zumbe hapa. Nipo na kijana wa 2000. Kwanza mjomba Nchumali, naona kama unanipotezea muda. Naomba unipishe. Usinitolee macho, nataka nilambe mbungo mimi nipishe Posh Queen.
Ko mame. Hivi ninachokisikia ndo nakisikia au masikio yangu yameingia kilunguila sisikii vizuri? Mimi umeniitaje Bikachala?
Wewe Posh Queen.
Hai. Poshikwini mame domie Poshikwini.
Mwanaume umebinuka kishundu juu kama ngili mwenye utapia mlo. Wewe ni Posh Queen tu.
Alo, masela huku lula huku jiti. Mbui mbui.
Zumbe, naomba unisamehe mkulu. Mimi sikujua kama yule bwana mdogo angefanya ufilangoto wa namna hii. Ni mtoto wangu kabisa niliyemzaa. Sikujua kama angeweza kunisaliti mama yake na kuondoka hapa kilingeni kifilangoto namna ile. Hakika hili swala limenikwaza. Limenikwaza sana Zumbe, naomba unisamehe.
Mie nishakusamehe Bimlole, lakini shida iko kwenye nguvu. Yule bwana mdogo twampatia nguvu za kichawi. Zile nguvu si nguvu za kwenda kudebwela debwela nazo mjini, si nguvu za kwenda kudebwela debwela nazo mtaani. Lazima zile nguvu zirudi hapa kilingeni. Yule kijana kama kaamua kutusaliti, lakini si kutusaliti na nguvu zetu za kichawi. Nguvu lazima zirudi.
Lakini mkulu, mimi nilipendelea sana mwanangu awe mchawi, awe bwanyenye, bumbuli lililopitiliza. Lakini ndio hivyo tena, kilichotokea kimetokea. Amekuwa kijana wa hovyo, anatamani mishangazi, amevuruga kila kitu, kimevurugika tena. Kilingeni kakimbia na nguvu za kichawi, hata sijui tunaanzia wapi. Lakini nilikuwa na kuomba mkulu, unipe nafasi niende nikamchukue tena nimrudishe hapa kilingeni.
Umrudishe tena hapa kilingeni yule kula nyenye? Hata sitaki kumuona tena. Mie ninachotaka kirudi hapa ni nguvu tu. Zile nguvu za kichawi hakikisheni zinatoka mwilini mwake na zinarudi hapa kilingeni.
Lakini mkulu, mwanangu mimi nataka awe mchawi.
Wala hiyo haiwezekani na haitawezekana kamwe. Mchawi gani anatamani mishangazi? Dakika chache tu alizokaa hapa ameonyesha ukulandindi ambao sijapata kuona. Kaondoka na Bikachala, nguvu za kichawi kaondoka nazo. Sasa mie nasemaje? Nguvu zangu zirudi na yule mtoto mie sitaki kumuona, na mahala popote nitakapokutana naye, ama zake ama zangu. Usinitolee macho Bimlole, fanya mpango zile nguvu zitoke kwenye mwili wa yule bwana mdogo kabla hajaanza kugeuka kuwa bedui katili la kuja kutuharibia kilinge. Atakuwa adui mkubwa yule. Sasa bwana Devi, ungekaa basi chini tuzungumze vizuri tukaelewana. Hapana, sina muda wa kukaa kabisa. Richard, mimi Devi nikiwa na akili zangu timamu, nimeamua kumrudisha huyu roboti kwa sababu tayari roboti naona kabisa kuna kuelekea ataniharibia ndoa yangu, atanifanya mimi maisha yangu ya pale nyumbani yawe magumu. Nimemrudisha roboti na muhitaji yule bwana mdogo Shemtoe akafanye yeye kazi za ndani. Sasa Devi, kwani kuna shida gani ndugu yangu? Roboti pale tulishamjaribu, tukaona kabisa yeye mwenyewe akasema kwamba yuko vizuri, hana shida yoyote. Eti Suzana, kwani kuna shida gani?
Rabeka bosi, hakuna shida yoyote.
Devi, roboti si huyo yuko vizuri kabisa, muelewa. Kwani kuna shida gani? Richard, mimi si ndo nilitoa pesa milioni 250 ili kumnunua huyu roboti kwenda kufanya kazi za ndani nyumbani kwangu? Sasa mimi na akili zangu timamu sitaki munirudishie hata senti 5 kwenye ile pesa, lakini huyu roboti nimemrudisha kwenu. Anyway, hakuna shida. Mimi niliona tu toka mwanzo kwamba hii biashara Baadaye itakuja kuwa ngumu. Lakini pia nikupongeze Bwana Devi kwa kuwa mvumilivu kwa siku zote hizo kukaa na roboti mwenye nongwa kama huyu. Sasa mimi nikuombe kitu kimoja. Pesa yako tutarudisha kama kampuni na roboti wetu tutabaki naye. Lakini swala la kusema kwamba eti unamtaka Shemtoi akafanye kazi za ndani, hilo haliwezekani kwa sababu bwana Shemtoi amepotea. Yule dogo alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha, hadi leo hii bado hajatokea.
Ah.
Yule dogo amepotea tena? Amepoteaje? Kwa kweli ni jambo ambalo halisimuliki, maana amepotea kichawichawi. Kwa hiyo bwana Devi, ni kuombe tu usiendelee kumtajataja huyu bwana mdogo kwa sababu lipo kwenye mikono ya polisi. Wakikusikia unamtajataja huyo, wanaweza wakakukwida wewe.
Weka! We Suzana we! Msitu wa Singeli. Bayu mbayu. Msitu wa Singeli bwana we. Bayu mbayu. Mame ko.
Mame, haya ni macho yangu au naota? Huyu si Shemtoi huyu. We Shemtoi we.
Oja, niambie Salma.
Lakini Shemtoi, mimi sio Salma.
Asha we hapo nani?
Damu yako hapa Kitundu.
Kichwa ubuyu, unaishu gani?
Mimi nashangaa tu kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulitoweka kimankumanku kwenye sherehe ambayo tulikuandalia sisi kama kampuni ya Robot Riders Company.
Shenzi, we bwebwe kama nani?
Mimi kama kampuni. Basi kampuni iliandaliwa na yani sherehe ambayo iliandaliwa na bosi wa kampuni ya Robot Riders Company kwa ajili yako kama pongezi. Wewe ulitoweka kimankumanku kichawi, leo nashangaa upo humu ndani. Umewezaje kuingia humu ndani?
Na wewe umewezaje kuingia humu ndani?
Mimi nimepitia mlangoni.
Hata mimi pia nimepitia mlangoni.
Hapana, sio kweli. Umeingilia mlangoni wakati mlango mimi nimekuta umefungwa kwa nje. Mimi ndo nimekuja kufungua mlango, umefungwa na kufuri kwa nje, ngida ngida. Leo unaniambia umepitia mlangoni? Hapana. Shemtoi umepitia wapi mjomba? Shemtoi wewe ni popo bawa. Jamani, Shemtoi ni popo bawa. Wai! Shemtoi umepitia wapi mjomba we?
Kwenye kishundu.
Usinijibu udoko wa namna hiyo dogo. I'm talking like I'm serious. Nataka kujua where did you pass through to enter this computer room? Umepitia wapi mjomba wakati mlango mimi nimekuta umefungwa kwa nje? We Shemtoi ni popo bawa.
Mimi PDD.
Jamani, huyu Shemtoi ni popo bawa huyu. Popo bawa. Shemtoi ni popo bawa. Alafu mbona umechorwa usoni?
Nimepakwa kinyeshi cha sokwe mtu.
Huyu mame.
Sasa mjomba, naona unabweka sana. Njoo hapa tuongee.
Unataka tuongee nini Shemtoi?
Sogea hapa karibu tuongee kama wanaume.
Hata hapa niliposimama mbona tunasikilizana mjomba?
Wewe sogea huku.
Sasa nisogee hapo unataka kunifanya nini Shemtoi?
Nataka nikukamue nyunga hii.
Ah, huyu sio Shemtoi huyu. Huyu sio Shemtoi na mjomba. Shemtoi gani mbona? Jamani, computer room kuna mzimu. Oi do. Woo. Timu Robot Riders Company.
24 hours.
Njoni mjione maajabu huku Shemtoi kawa mzimu. Shemtoi amekuwa msukule.
Mimi sio msukule ujue.
We msukule bana.
Dogo, mimi sio msukule. Tena ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa.
Hata kama sio msukule umepitia wapi?
Nimepitia mlangoni.
Mimi huu mlango nimekuta umefungwa kwa nje Shemtoi.
Sasa msukule gani anagonga mangoma kama haya? Sikiliza kitu hicho. Mamedoko. We Suzana we. Roboti Suzana. Asha mimi mchitwa Shingeli. Asha mimi mchitwa Shingeli. Ai mama, mchitwa Shingeli.
Na dogo anajua kuikamatia midundo kweli.
We Suzana wewe. Umesikia vyombo hivyo? Sasa msukule anaweza kuminya kompyuta akatoa kitu kama hicho.
Lakini hizo kompyuta za nani Shemtoi?
Si kompyuta za hapa hapa katika kampuni ya Robot Riders Company.
Ndio umeweka udoko huo.
Udoko gani?
Mame huyu, kompyuta za kampuni zenye matilio ya watu ya muhimu kabisa, details za maana. Wewe unakuja kuweka singeli?
24 hours.
Unajisahau Shemtoi. Hii sio studio ya singeli. Hii ni computer room ya kampuni kubwa ya Robot Riders Company. Watu wamewekeza pesa zao nyingi hapa, mamilioni ya pesa. Wewe unafanya ushenzi mjomba, utapotea wewe.
Nipotee mara ngapi wakati hapa penyewe nishapotea kitundu? Hebu kula chuma hicho. Mamedo ko. Pote pote nishapotea. Pote pote nishapotea. Pote pote nishapotea. Twende nalo sasa kwa pamoja, itikia na wewe pila nini wewe? Pote pote nishapotea.
Achana na mimi wewe.
Pote pote nishapotea. Pote pote nishapotea. Mame. Wui.
Sasa nenda kamuita bosi wako, mwambie Shemtoi kaigeuza kompyuta room imekuwa studio ya Singeli.
Sasa wewe kwa akili yako nadhani mimi nitalifumbia macho hili ili mwisho wa siku libumbuluke, mimi nionekane ndo nimeharibu kompyuta za kampuni? Lazima niende nikatoe taarifa kwa bosi, nimwambie kompyuta zako za kampuni ulizowekeza kiasi cha pesa mabilioni ya fedha, Shemtoi anazitia singeli huko.
Bwana we ushintishe, nenda kasheme ya mbalulu.
Unaniitaje dogo?
Wariora warara waru.
Wariora warara wara.